Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148 nyota 66 alama ya reli, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Habari za asubuhi mtazamaji wa MCL Digital, ni Jumatano ya Agosti 15 mwaka ni 2018. Karibu kwenye uchambuzi wa magazeti upate nafasi ya kufahamu kilichoandikwa kwenye magazeti, na leo tunayo magazeti mawili. Mchambuzi wako naitwa Exaudi Mtei. Karibu tuanze na gazeti la Mwananchi kwenye habari zake kubwa. Habari kubwa leo ni kuhusiana na Lowassa acharuka kuhusishwa na wabunge wanaohama Chadema kuelekea CCM. Utaisoma habari hiyo ya kwanza kwenye Mwananchi la leo. Lakini habari ya pili, waziri wa habari Harrison Mwakyembe amewataka TCRA kutoa mwongozo wa ni nini kifanyike sasa baada ya channel kadhaa kutokuonekana kwenye ving'amuzi kadhaa vya Tanzania. Channel za ndani hazionekani. Kwa hiyo waziri Mwakyembe amewataka TCRA kutoa maelekezo zaidi nini kifanyike. Hiyo ni habari ya pili. Habari ya tatu ambayo tunayo ni ajali ambayo imetokea rorya jana kwenye gari ambayo ilikuwa ikitoka rorya kuelekea Tarime, ambayo imeondoa uhai wa watu watano na wengine kujeruhiwa. Utafahamu hasa nini ambacho kimesababisha ajali hiyo kwenye Mwananchi la leo. Lakini pia jarida letu la siasa lipo kwenye Mwananchi katikati, pale utalisoma na kupata habari za siasa nyingi zaidi. Kwenye gazeti la Thecitizen ya asubuhi ya leo lina habari nyingi na nyingi ni za biashara, lakini kubwa leo utafahamu hivi ndivyo kampuni za simu zilivyofanya biashara kwenye robo ya pili ya mwaka wa 2018 kuanzia mwezi wa 4 hadi mwezi wa 6. Tumekupa makala pale, habari kubwa sana kuhusiana na kampuni za simu kufanya biashara zake Tanzania. Habari ya pili ni kutoka NMB, ambapo sasa kwa wale watumiaji wa benki wanaambiwa kwamba unaweza kufungua akaunti ya benki ukiwa popote, hata chumbani kwako kwa njia ya simu. Hii ni NMB, utaisoma habari hiyo kwa undani zaidi. Habari ya tatu inamhusu Waziri Suleiman Jafo, ambapo jana amewakaripia baadhi ya ma-DC na ma-RC ambao wanawaweka viongozi ndani kwa bila sababu za msingi. Amewataka kufuata sheria na katiba ya Tanzania na kuwaweka ndani endapo tu kutafahamika kwamba wanakosa la kuwaweka ndani. Utasoma hiyo kwenye Thecitizen la asubuhi ya leo. Kwenye habari za michezo tunazo habari nyingi, lakini kubwa ni kuhusu ligi kuu ya Tanzania bara, ambapo TFF imewapa tahadhari klabu ambazo zinashiriki ligi hiyo kuhusiana na njaa ambayo inaweza kuikabili ligi hiyo baada ya mdhamini mkuu kutokuwepo tena kwa msimu huu unaoanza. Kwa hiyo TFF imewapa tahadhari wanaoshiriki ligi hiyo, timu za ligi kuu Tanzania bara, kujiandaa kisaikolojia kutokana na kutokuwepo kwa mdhamini mkuu wa ligi hiyo kwa msimu huu hapa. Hiyo utaisoma kwenye Mwananchi la asubuhi ya leo, utaipata kwa undani zaidi. Lakini pia maandalizi ya timu mbalimbali za ligi kuu Tanzania bara kujiandaa na michuano ya ligi inayoanza utaisoma pia kwenye Mwananchi la leo na Thecitizen pia la leo. Hiyo ni kwa ufupi kwenye michezo la Mwananchi. Hiyo ni kwa uchache, lakini kwa habari nyingi zaidi nunua magazeti haya mawili ya Mwananchi na Thecitizen upate taarifa nyingi na zilizosheheni uchambuzi wa hali ya juu. Lakini pia kuzisoma habari hizi kwenye mitandao, kuna website zetu, unaweza ukazisoma habari hizi zote kwa undani wake na kwa ubora pia. Lakini mitandao ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter pia ni sehemu sahihi ya kusoma taarifa hizi. Usisahau pia kujisajili kwenye akaunti yetu ya MCL Digital upate taarifa kila zinapotufikia. Mimi naitwa Exaudi Mtei, nikutakie tu Jumatano njema.